Kama ambavyo wanasema pia vikombe kabatini huwa vinagongana, binadamu pia inakuwa hivyo hivyo.
Vinagongana.
Kwa watu kama P Square ambao wamezaliwa mapacha, haikuaminika kwamba hawa jamaa wangekuja kuzinguana at all, kwa sababu ilifika point baada ya mafanikio kuwa makubwa, mtu kama Peter alikuwa analalamika kwamba kaka yao Jude anampendelea Paul, ambaye Paul ni kama brother wake, though wote ni twins, wamezaliwa siku moja, tarehe moja.
Yo.
Kwa hiyo Peter akawa anaona kama vile Jude anampendelea Paul, alafu Paul pia yeye akawa na mind Peter kwamba kwenye mapenzi sasa hapo yana take nafasi, kwamba msichana aliyekuwa naye hawako kwenye lane moja.
Paul.
Hapa inaingia mambo ya ukabila tena.
Mambo ya ukabila, yes.
Kwa hiyo ikawa kama vile yani Peter wanamtenga fulani, afu yeye akawa anaona mbona deals nyingi zikitokea Blow anapewa. Alianzisha challenge yake ya kucheza kwa sababu yeye ni mkali kwenye kucheza, lakini inaonekana kama vile Paul na Jude hawakusupport at all.
Yeah. Hawakusupport.
Kwa hiyo ikaleta matatizo sana, ikafika mpaka kwenye kuanza kugawana hata asilimia, inaonekana Paul anapata asilimia nyingi zaidi, wakati yeye anaamini kwenye show wana perform wote na hata kwenye kuimba pia wanashiriki wote.
Wote.
Kwa nini Paul ndo apate pesa nyingi zaidi?
Pesa nyingi, yeah.
Kwa hiyo ikaleta vurugu sana, na ugomvi wao huo ulifika mbali, ikaenda mpaka kwa mtu kama Two Face ambaye alikuwa anaheshimika sana pale Nigeria, ni kama wale legend, akashindwa kuamua huo ugomvi. Wakaenda kwa mtu kama Don Jazzy, Don Baba, pia akashindwa kuamua huo ugomvi. So nini kilitokea? Sikiliza kwanza kitu ambacho kilitokea kwenye ugomvi wao.
Successful. If I call you, what will happen? My bring my coffee. Repeat am again, Jude. Carry your coffin come. If I come, nigga, you don't if I do what? Repeat it. See, repeat it. In front of your lawyer. Peter, shame on you. In front of your lawyer. Peter, boss say shame on you. No, stop it. Boss say shame on you. In front of your lawyer. I shame down here now. You shame.
Dọna gịnị na-eme?
Beat me, guys.
Ọgụgụ bịa.
Never don't beat me. Come beat me. Fuck me. Fuck with me. My child. What do you want to do? Beat me, my see. You want beat me? You want beat me? Beat me, my see. Look at this idiot. Nigga, I fucking blow you. I blow you. I blow you. Respect you. Beat me. Don't beat me. Don't beat me. Don't beat me. Don't beat me. Yes, I see you. You beat me.
Kumbuka hao ni mapacha na kumbuka hiyo ni familia. Na hapo Peter anamwambia Paul like, wanataka kunipiga basi nipige. Na naye anamwambia wanataka kuleta vurugu basi leta vurugu. Hapo yani hiyo ilikuwa ni moment mbaya sana. Na kipindi hiyo Facebook ndo ya moto, alafu Instagram ndo kama inakuja.
Sana.
Hii video ilikuwa iko viral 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 sana, kwa sababu watu hawakutegemea kwamba P Square angeweza kugombana. Na stories za P Square kutokea kwamba wana ugomvi, watu waliamini ni kiki inatengenezwa. Personally mimi ni mmoja kati ya watu hao ambao niliamini these guys kwa ukubwa waliokuwa nao.
Yeah. Kwa sababu there is no way mtu angeweza kuamini kwamba ndugu mapacha tena
Mapacha tena.
Na wala kuanza kuona dalili za ugomvi wao.
yo. Exactly. Pia ni kutokana na kazi kubwa nzuri ambazo walifanya na
Lakini waliwahi kuzifanya.
Yes.
wameshirikiana pamoja.
The Switch.